Kila mkoa umekuwa na zao la kimkakati la kibiashara. Wilaya ya Magu ni miongoni mwa wilaya zinazounda mkoa wa Mwanza, wilaya pekee inayoongoza kwa zao la pamba kama wenyewe wanavyoita dhahabu nyeupe. Mkuu wa wilaya hiyo Bwana Salum Kalli hii leo ametembelea shamba la kimkakati la namna mpya ya upandaji wa zao hilo.
Hapa ambapo leo umeweza kuona niko mimi kwa niaba ya mkuu wa mkoa Engineer Robert Gabriel kuja kuona maendeleo ya kilimo cha pamba kwenye hili shamba. Lakini tumeenda mbali zaidi kuona kwamba wakati tunaanza maandalizi ya msimu wa kilimo, balozi wa pamba nchini Tanzania Mheshimiwa Aggrey Mwanri alikuja kwenye mkoa wetu wa Mwanza, lakini akapata nafasi kuingia hapa kwenye hili eneo na alikutana na wakulima mmoja mmoja wanaolima pamba. Tukakutana na vikundi vinavyolima pamba. Alitoa maelekezo mazuri sana. Moja kati ya maelekezo aliyoyatoa ni nafasi, urefu, upana, mstari na mstari, shimo na shimo la pamba. Hapo awali ilikuwa mstari na mstari sentimita 90, shimo na shimo sentimita 40. Lakini ilikuwa tunapata mazao mimea 22,222 kwa sentimita 90 kwa 40. Lakini akaja akatoa maelekezo mazuri sana. Tunakwenda kupanda sentimita 60 kwa 30. Tunapata mazao miche 44,444, ambavyo mnaweza mkaona kwenye shamba hili kwa jinsi ambavyo kwanza limemea vizuri, limetunzwa vizuri, linapaliliwa kwa wakati, lakini linanyunyiziwa dawa kwa wakati. Na si shamba hili tu kwa maana ya shamba darasa la kimkoa. Yale sasa mawazo ya balozi ambaye alitoa elimu, wananchi wangu wamefuata ile elimu. Wamelima kwa hatua za 60 kwa 30. Tumeona mazao yamemea vizuri. Wakulima wana moyo na ari kubwa sana, namna walivyoelimishwa ndivyo walivyolima. Tumeona, tumepita karibu mashamba yasiyopungua 10 huko, makubwa kuanzia ekari 20, ekari 10, mtu ana ekari 5, amelima kwa nafasi, nafasi hizo zimeonekana, anatunza na wameenda mbali zaidi. Hii dawa ambayo ya kupulizia tunaowapa hii ya kitaalamu zaidi wameitumia.
Bwana Alphonse Awaki, afisa kilimo wa wilaya hiyo, anathibitisha wakulima mbalimbali katika wilaya hiyo kuelewa mfumo mpya wa upandaji kwa njia ya mistari.
Kwa jina naitwa ndugu Alphonse Awaki, ni afisa kilimo katika halmashauri ya wilaya Magu. Eneo hili la shule ya msingi Nyakonya, ni eneo ambalo mwekezaji ambaye amejielekeza sana kwenye uzalishaji wa pamba na ununuzi wa pamba amejenga shule ya mfano. Amejenga shule ya sekondari Bugatu kama uwekezaji kurudisha kwenye jamii. Lakini sisi kama wilaya Magu kimkoa tulikuwa tumewekewa lengo la kuzalisha kilo milioni 20 msimu huu wa kilimo, na mategemeo ni mazuri kwa sababu hivi tunapoongea, baada ya kutumia hii teknolojia mpya ambayo tunashirikiana na wenzetu wa Brazili na TARI Ukiriguru pamoja na wenzetu wa bodi ya pamba, tumeamua tuianzie hapa kwenye shule hii kama shamba la mfano, lakini baadaye kusambaza katika wilaya nzima. Labda kingine ni kwamba kwa msimu huu kiwilaya tulikuwa tumelenga kulima zaidi ya hekta 18,000, lakini mpaka hivi tunapoongea tumeshafanikisha kulima hekta 13,000.8 ambayo tunategemea zitazalisha zaidi ya kilo milioni 22.
Huku wananchi wakipongeza harakati na jitihada za serikali kuendelea kutoa elimu ya upandaji wa kilimo hicho.
Kwa hiyo tukaona kwamba huu upandaji wa mistari na kwa vile vipimo kuna tija. Eka mbili kwa tunatoa labda 400,000, 500,000, lakini kwa mazao ya mwaka jana, yaani kwa mavuno ya mwaka jana tumetoa zaidi ya shilingi 800,000 kwenye eka mbili. Lakini pia tumesaidiwa na wataalamu wa kilimo, kwa sababu hapa sasa wanakuja wataalamu wa kilimo hata kama ni baada ya wiki moja, lazima wamekuja kukagua, wanaangalia hali ya pamba inavyoendelea, wanatupa ushauri. Tunapokwama sehemu tunauliza.
Lakini pia tunashukuru kwa sababu haya mapato tuliyopata mwaka jana shuleni imeweza kusaidia kukarabati nyumba ya mwalimu na tumenunua kompyuta ya shule.
Kutoka wilaya ya Magu mkoa wa Mwanza, Sebastian Salum, Smile Media.